Hiyo kwa Waislamu wakashusha pumzi, wakasema kumbe lililotendeka ingawaje ni kosa, lakini Allah kaliridhia, hajalaumu. Hawa jamaa walistahiki walichofanyiwa, si watu wazuri, si watu wa kheri. Kwa hiyo kilichofanywa hakikuwa ni lawama kwa mtume wala hakukuwa ni lawama kwa waliofanya, ni katika mambo ya qadar. Allah alishapanga litokee, ipatikane statement ya kwamba hawa jamaa mkiwaregezea, mkiwafanyia uadilifu, wao hawana uadilifu wala hawana uungwana. Wanayoyafanya ni makubwa zaidi kuliko hili ambalo wamelishikia bango wanalitangaza. Yani wa manu lmuminina an dini llahi, nyinyi kuwazuia watu waumini kwenye dini ya Allah. Wale wanaotaka kusilimu waambiwa ole wako tukuone, utatujua sie nani, ili nyinyi mnafanya kubwa zaidi. Wa kufruhum billahi, na wao wenyewe wenye kuwadhibiti watu weshamkufuru Allah. Kitendo cha mtu kukufuru ni jambo kubwa zaidi, baya zaidi. Wasadduhum anil masjidil harami, na maamuzi yao washirikina kuwazuia watu wasifanye ibada kwenye msikiti mtukufu, yani Makka, yani mji wa Makka au msikiti wa Makka. Wa ikhrajukum min albaladi alharami, na kitendo chenu nyinyi washirikina cha kuwatoa watu kutoka kwenye mji mtukufu, watu waliozaliwa hapa ndio kwao. Wa antum ahluhu wa humatuhu, nyinyi Waislamu mmetolewa kule Maka. Hao Waislamu waliokuwa Madina lilokuwa limewaemeza lile jambo la kuuawa yule mtu mmoja ndani ya mwezi mtukufu. Wanaambiwa nyinyi mangapi makubwa mabaya zaidi mmefanyiwa liwaume hili. Nyinyi si mmetolewa Maka, mji wenu, si mmenyang'anywa mali zenu, si mlizuiwa kufanya ibada katika msikiti mtukufu uliojengwa kwa kuadhimishwa Allah? Sasa kuna kheri gani kwa hawa watu mpaka nyinyi mfanye uadilifu? Wakikulaumuni kwa dogo, nyinyi mchukulie serious. Nyinyi ndo mlipaswa mkae pale Maka, muenzi, muadhimishe msikiti mtukufu wa Maka. Nyinyi ndo walinzi wa mji ule, alafu mmetolewa, unakaliwa na washirikina. Nyinyi linawaridhisha hili? Kullu dhalika, yote haya wanayoyafanya washirikina, a'zamu wizra, ni mambo yenye dhambi kubwa zaidi, wa dhamban, na ni dhambi mbaya zaidi, inda Allahi, mbele ya Allah, min qatli man qataltum, haya wanayoyafanya wao ni makubwa, min qatli man qataltum, kuliko hicho kifo cha huyo mliyemuua nyinyi Waislamu. Mkawa mnalaumiwa sana, mnalaumiwa kwa moja, wao wanayafanya mengi makubwa zaidi, mabaya zaidi, yenye madhara kwa wengi na yenye kuendelea madhara yake. Kwa hiyo nyinyi mmeua mshirikina kwa lengo zuri tu, kwa usalama wenu. Kwa hiyo wao wanayoyafanya adhamu wizran wa dhanban, ni mizigo mikubwa zaidi na dhambi mbaya zaidi wanafanya, inda Allahi, mbele ya Allah, min qatli man qataltum min almushrikina, kuliko kitendo cha kumuua mtu mmoja mliyemuua nyinyi katika washirikina. Walioyafanya wao au wanayoyafanya wao ni mabaya zaidi kuliko mlichofanya nyinyi. Kwa hiyo na nyinyi msiwe wepesi wepesi tu, msiwe wazembe wazembe. Fa idha sta'dhamu qitalakum lahum, kama ndo wamelifanya kubwa tendo la nyinyi kuwapiga, fi shahri lharami, ndani ya mwezi mtukufu, falyalamu, wanapaswa na wao wajue, anna martakabuhu fi haqi nabii, walioyafanya wao kuhusu haki ya mtume wa Allah, walmu'minina, na haki ya waumini waliomwamini huyo mtume, Wanapaswa na yao wayaorodheshe vile vile kuwa ni a'dhamu wa ashna, ni makubwa zaidi na ni mabaya zaidi kuliko hili.